Taarifa za kifo cha Zacharia Hans Poppe kwa kiasi kubwa bado zinaendelea kushtua na wengi wanaendelea kushtushwa zaidi, lakini licha ya kuendelea kushtushwa, kila mmoja ambaye anafahamu viunga vya michezo, anafuatilia michezo, ameguswa kwa kiasi kubwa sana na kifo cha Zacharia Hans Poppe ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Kifo hiki katika ulimwengu wa soka kimekuwa kikiumiza sana, wengine walikuwa na taarifa za kuumwa kwake, na kama ambavyo inaelezwa taarifa rasmi kabisa ni kwamba alikuwa akiumwa ugonjwa wa uviko 19 ndio ambao umeweza kumuondoa duniani na alikuwa amewekwa ICU. Na kama ambavyo ilivyo, taarifa hizi za kifo cha Hans Poppe kuhusiana na ugonjwa wa uviko 19 zimekuwa ni kubwa kwa hivi sasa, lakini hivi karibuni pia ziliweza kutolewa kuona kwamba Zacharia Hans Poppe anaumwa, taarifa ambazo ziliweza kutolewa kuanzia mwezi uliopita kwa maana ya mwezi Agasti, na wengi wakawa wanaendelea kumwombea pole na kuweza kumtakia aweze kupona haraka, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu imeweza kuamua leo hii usiku wa kuamkia leo aweze kuondoka duniani. Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, yeye ameweza kusikitishwa na kifo cha Zacharia Hans Poppe, ambapo Msigwa naye pia ameshtushwa zaidi na kuguswa na kifo cha Zacharia Hans Poppe, lakini kubwa zaidi ameweza kukumbushia baadhi ya maswala ama chati zake ambazo wamewahi kuchati hivi karibuni yeye pamoja na Zacharia Hans Poppe, na nataka kuonyesha hicho ambacho kiliweza kutokea siku za hivi karibuni kati ya Gerson Msigwa pamoja na Zacharia Hans Poppe. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuna namna ambavyo ameweza kuandika na kukumbusha baadhi ya chats ambazo walichat yeye na Zacharia Hans Poppe na kwa kiasi gani ambavyo ameguswa na taarifa za kifo hicho. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameweza kuposti picha ya Zacharia Hans Poppe na kuandika maneno ambayo ameonyesha kusikitishwa na taarifa za kifo hicho. Gerson Msigwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno ya kusikitishwa zaidi na kifo cha Zacharia Hans Poppe, ambapo amesema nimeshtushwa sana na kifo cha ndugu Zacharia Hans Poppe. Tumepoteza mdau muhimu wa soka la nchi yetu na mtu aliyetamani kuona Tanzania inakaa kwenye viwango vya kimataifa vya soka. Poleni sana wanafamilia, uongozi wa Simba, wachezaji, wapenzi na wanachama wa Simba, wapenzi wa soka na wote walioguswa na msiba huu. Mara ya mwisho niliwasiliana naye kwa kuchati nikimpa pole kwa maradhi yanayomkabili. Alinijibu huku akiwa kwenye mashine ya oxygen, kwa maana mashine ya kusaidia kupumua. Aliniambia ugonjwa unatesa sana huu, na baadaye akasisitiza watu wachukue tahadhari. Tumuombee apumzike mahali pema, tuombee wafiwa na tumuenzi kwa kuendeleza dhamira kubwa aliyokuwa nayo katika kuendeleza soka la Tanzania. Mungu amweke mahali pema peponi, amina. Kama ambavyo ilivyo. Lakini Barbara Gonzalez ni miongoni mwa watu ambao wamecomment, ka comment kwa kuandika asante sana Gerson, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Watu mbalimbali pia wakaweza kuendelea kucomment, lakini Gerson Msigwa akaonesha baadhi ya chats zake kati yake na Zacharia Hans Poppe ambazo ni kama hivi, kama ambavyo inaonekana hapo, walikuwa wakichati na wakachati, ambapo inaanza ilikuwa ni Agosti 25 siku ya Jumatano. Gerson Msigwa alimtext kwenye WhatsApp na kuandika shikamoo kaka, pole sana kwa maradhi, utapona inshallah. Mimi Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Hans Poppe akajibu kwa kuandika asante na shukuru, ugonjwa unatesa sana huu kwa kweli. Kwa kile ambacho amekieleza Gerson Msigwa ni sahihi kwamba alichati naye na kumweleza kwamba ugonjwa unatesa ni sahihi zaidi kwa kile ambacho kimeonekana na hizi chats ambazo ameweza kuzionyesha kwamba dhahiri shairi alikiri kwamba anaugua ugonjwa huu ama gonjwa hili ambalo limekuwa ni janga la dunia hivi sasa, uviko 19. Kwa taarifa hiyo ya msemaji wa serikali sina la ziada. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata taarifa zetu kwa uzuri zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chanza. Lakini pia tunapatikana Instagram pamoja na Twitter @UhondoTV.